Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operesheni kali maalum ya kuzuia vitendo vya kihalifu katika jiji letu la Dar es Salaam, lakini kwa ujumla hali ya jiji la Dar es Salaam iko salama. Wote tutakumbuka hivi karibuni kumekuwa na taarifa mbalimbali za hapa na pale kuhusiana na matukio ambayo yanahusisha makundi ya watu kuwakamata, wakati mwingine kudaiwa kuwateka watu na kusababisha taharuki katika jiji la Dar es Salaam. Tarehe 11 mwezi Novemba mwaka huu wa 2024, eneo la Kiluvya, wilaya ya Ubungo, lilitokea tukio la mtu aliyefahamika kwa jina la Deogratius Tarimo kutekwa na kundi la wahalifu ambao baada ya kufanya tukio lile walimlazimisha kuingia kwenye gari, lakini kwa bahati nzuri hakuweza kufanikiwa licha ya kuwa tayari walikuwa wamekwisha mkamata kwa nguvu na kuwa kwenye nafasi ya kutekeleza tukio lile la kumteka. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, pamoja na taarifa za matukio mbalimbali, limekuwa likifuatilia kwa karibu sana matukio haya, kufanya uchunguzi wa kina, kupeleleza kwa weledi, kukusanya ushahidi, lakini pia limefanikiwa kukamata kundi la watu wanane, miongoni mwao wakiwa wa hapa Dar es Salaam na wengine wamefuatwa mpaka Songea, Ruvuma na wengine eneo la Morogoro kwenye kijiji kinachoitwa Mbingu. Watuhumiwa hawa baada ya kukamatwa wamehojiwa kwa kina kuhusiana na tukio lililoonyesha ushahidi kuwa ni lile la Kiluvya la Deogratius Tarimo, ambalo kwa pamoja walikula njama na kila mtu kutekeleza tukio lile kwa nafasi tofauti na baadaye kufanya lile tukio la kumteka Deogratius Tarimo. Watuhumiwa wale katika ufuatiliaji ilibainika walitumia gari aina ya Toyota Raum ambayo wakati wakilitumia walikuwa wameweka namba za bandia zilizosomeka namba T 257 EGE, lakini ufuatiliaji wake ulibainisha namba ile sio halisi, na namba halisi ni namba T 237 ECF. Pale juu ilisomeka EGF, lakini namba halisi ni ECF. Watuhumiwa hawa ambao kama nimevyoeleza awali wanahojiwa kwa kina kulingana na ushahidi uliokusanywa na wao kukamatwa maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam, lakini nje ya jiji la Dar es Salaam, ikiwemo kule Songea mkoa wa Ruvuma pamoja na kijiji cha Mbingu kule Morogoro. Watuhumiwa hawa walifahamika kwa majina yafuatayo. Wa kwanza alifahamika kwa jina la Bato Bahati Tweve. Huyu ni bondia mkazi wa Kimara Bonyokwa, lakini pia ni mkazi wa kule Mbozi mkoa wa Songwe. Mtuhumiwa mwingine aliyekamatwa alifahamika kwa jina la Yusuf Abdalla. Huyu ni mkazi wa Mbingu Mlimba mkoani Morogoro. Amekamatwa pia mtuhumiwa aliyofahamika kwa jina la Frederick Juma. Huyu ni mkazi wa Kibamba. Amekamatwa pia Nelson Elimusa maarufu kwa jina la Msela ambaye ni mkazi wa Mbezi Luguruni. Amekamatwa pia mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Benk Daniel Mwakelebela maarufu kwa jina la Tol ambaye ni mkazi wa Mbezi Makabe na Kyela Ipinda Rusungo Mbeya. Amekamatwa pia mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Thomas Ephraim Mwakagile maarufu kama Baba Mage. Huyu ni mkazi wa Kinyerezi Bonyokwa, lakini pia ana makazi kule Kyela Ngonga Ndali mkoani Mbeya. Amekamatwa pia katika njama hizi na kufanya matukio ya utekaji kwenye kesi ya Deogratius Tarimo, mtuhumiwa ambaye amefahamika kwa jina la Anita Alfred Temba, mkazi wa Mbezi Mwisho. Amekamatwa pia mtuhumiwa ambaye amefahamika kwa jina la Isaac Mwaifani, huyu ni boxer, ni mkazi wa Kimara Temboni kule Saranga, lakini pia ni mkazi wa eneo linalofahamika kwa jina la Bujonde Isanga Kyela mkoani Mbeya. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na kazi kubwa ya msingi ya kwanza ya kisheria ya kuzuia matukio ya kihalifu, lakini pia kufuatilia kwa karibu inapokuwa imetokea watuhumiwa wote wanaojihusisha na matukio ya kihalifu, ikiwa ni pamoja na kuwashughulikia vikali kwa mujibu wa sheria kwa kuwapeleka kwenye mamlaka zingine za kutenda haki. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halivumilii na halitakuwa na huruma kwa mtu yoyote Atakayepanga njama kufanya matukio yoyote ya kihalifu, tutafuatilia, tutakusanya ushahidi, tutawakamata wahusika, kuwahoji kwa kina na kuwapeleka kwenye mamlaka zingine za kisheria kwa hatua za kutenda haki. Jeshi la Polisi linaendelea kuwashukuru wananchi ambao wameshirikiana na jeshi hili kwa karibu kwa kutoa taarifa za kweli. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashukuru kwa karibu sana wananchi wote ambao wameendelea kushiriki katika jitihada za kuzuia matukio ya kihalifu kwa kutoa taarifa za kweli ambazo zimesaidia kupatikana kwa ushahidi wa kweli ambao unahusiana na matukio lakini unakubalika kisheria mahakamani na kufanikisha kukamata kwa kundi hili la kihalifu ambalo litekeleza uhalifu kwenye tukio la mtu aliyefahamika kwa jina la Deogratius Tarimo.